Umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
So Lucifer had the power of choice.
Hivyo Lucifer alikuwa na uwezo wa kuchagua.
God gave him that power of choice.
Mungu alimpa uwezo huo wa kuchagua.
But Lucifer chose to rebel against God.
Lakini Lucifer alichagua kumwasi Mungu.
God has created you with the power of choice.
Mungu amekuumba na uwezo wa kuchagua.
God has created you with the power of choice.
Mungu amekuumba wewe na uwezo wa kuchagua.
We can either choose to serve God
Unaweza ukachagua kumtumikia Mungu
or choose to walk away from God.
au kuchagua kutomwamini Mungu.
We can either choose to be obedient to God
Inapasa kuchagua kuwa watiifu kwa Mungu
or choose to be disobedient from God.
au kuchagua kutomtii Mungu.
God will never force that choice.
Mungu kamwe hatalazimisha uchaguzi huu.
Lucifer lost heaven
Mungu, Lucifer alikuwepo mbinguni,
because he disobeyed God.
alishindwa kwa sababu alikataa kumtii Mungu,
And thousands of people,
na maelfu ya watu, mamilioni ya watu wataipoteza mbingu,
millions of people, will lose heaven, not because of God,
si kwa sababu ya Mungu,
but because of their choices.
lakini kwa sababu ya uchaguzi wao.
Wherever you are tonight,
Kuna vita kila mahali jioni ya leo.
Satan is trying to work on your mind
Shetani anajaribu kufanya kazi akilini mwako
to get you to disobey God.
ili ukatae kumtii Mungu,
But Jesus is leading you to obey God.
lakini Yesu anakuongoza umtii Mungu.
Tonight, God's appealing to you
Wito wa Mungu kwako jioni
to make eternal decision.
ili ufanye uamuzi wa milele.
God will not force you.
Mungu hatakulazimisha.
Now look, we're children of God.
Sasa tazama, sisi ni watoto wa Mungu.
How many of you have children tonight?
Ni wangapi kati yenu na watoto jioni ya leo?
Raise your hand if you have children tonight.
Hebu nione mikono yenu.
Now, how would you like a child
Je, ungependaje mtoto wako
that had two screws in its head?
ambaye ana kama misumari miwili imeingizwa ndani ya kichwa chake, na kila jioni
And every night, you unscrew the child's head,
unaondoa ile misumari kwenye kichwa chake,
you lift up the top of their head,
unainua kichwa chake juu,
and you put a computer chip in their head,
halafu unapofungua hivyo unaweka kipande cha kompyuta cha habari cha kumpa taarifa ndani,
and you program your child
na halafu unamweka yule mtoto katika programu fulani
so the child has to obey.
ili mtoto apate kutii.
So the child wakes up in the morning,
Mtoto asubuhi sasa,
and you put this computer chip in their brain.
ambapo umeweka taarifa ya ndani ya kichwa chake, na mtoto anaamka asubuhi, na
The child wakes up in the morning. Mama, I will eat my maize.
nitakula mahindi yangu.
And what's that corn thing? Sufuli or something? Sufuli? Tell me. Oh, ugali.
Ugali, you want the ugali?
Mama, Mama, I will eat my ugali.
Nitakula ugali wangu.
How would you like a child like that?
Ungependaje mtoto awe hivyo?
Mama, I will study my lessons.
Mama, nitajifunza masomo yangu.
Mama, I will clean my room.
Mama, nitasafisha chumba changu.
Mama, I will obey.
Mama, nitatii.
And they do that because
Na anafanya hivyo kwa sababu
you put a computer chip in their brain,
umeweka tu taarifa ndani ya ubongo wake, na yapasa tu wafanye hivyo.
and they have to do it. You really don't have a child.
Mtoto
You have a robot,
una kimashine cha robot
and they kiss you with iron lips.
na wanakupiga busu kwa midomo ya chuma.
Would you want a